Mambo vipi mwanamichezo, wakati mwingine tena mzuri kabisa tunakutana katika chaneli yako pendwa kabisa ya Star Media, tukiweza kujuzana yale yote makubwa ambayo yanaendelea kwa sasa ndani ya kikosi cha klabu ya soka, si wengine bali unazungumzia hawa ni klabu ya soka ya Simba Sport Club pamoja na Young Africans ambao wapo katika michuano ya ligi ya mabingwa barani Afrika, ambapo ukiweza kushuhudia klabu ya soka ya Young Africans pamoja na Simba wakiwa katika ratiba ambayo imeweza kutolewa rasmi, ambapo klabu ya soka ya Simba pamoja na Young Africans timu zao zimekwenda kujulikana, wanaanzia wote katika hatua ya awali. Ni timu mbili tu peke yake ambazo zinazoanzia hatua ile inayofuata, ambapo klabu ya soka ya Simba pamoja na Yanga zenyewe timu zao zimekwenda kujulikana. Ni kina nani ambao wanakwenda kutana nao utakwenda kuwajua hapa, kwa sababu ratiba kamili yote nimekusogezea hapa na uchanganuzi wa timu ambazo wanakutana nazo, timu hizo zimetokea wapi, utakwenda kujua yote hayo, na timu hizo zina ukubwa gani, yote hayo utakwenda kuyafahamu kwa sababu taarifa kamili ya kile ambacho kinachoendelea mimi ninacho hapa wakati huu kwenda kukujuza yale ambayo yameweza kutokea katika upangaji wa ratiba ya kombe la ligi ya mabingwa barani Afrika, lakini hata pia kombe la shirikisho kunako hapa nazungumzia CAF wameweza kuweka bayana timu za Tanzania, pia utakwenda kujua zimekwenda kupangiwa na kina nani. La kabla tujaendelea, nikukumbusha kwamba kama ni mara yako ya kwanza kabisa unatembelea katika channel ya Star Media, ajua kwamba umepitwa na taarifa nyingi. Sasa ili usiendelee kupitwa na taarifa zetu, cha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako ni kubonyeza tu alama jekundu lililoandikwa hapo no subscribe, na kisha ukabonyeza alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni. Kufanya hivyo kutakuwezesha wewe kupata taarifa zetu popote pale unapokuwepo, pasipo kuweza kuhangaika huku na kule kwenye kutafuta taarifa. Taarifa zinakuwa zinakufikia moja kwa moja kwenye simu yako. Karibu tuweze kuzungumza kuhusiana na hili ambalo naloendelea kwa wakati huu ndani ya kikosi cha klabu ya soka ya Simba pamoja na Young Africans baada ya kuweza kupokea ratiba hii kubwa kweli kweli. E bana, kwa siku hii ya leo shirikisho la soka barani Afrika CAF lilikuwa likiweza kuchezesha na kutangaza draw ya ligi ya mabingwa barani Afrika kuelekea msimu mpya wa mashindano, msimu 2025-26, ambapo timu kutoka Tanzania zimeweza kupangiwa timu zinazokutana nazo, lakini kizuri zaidi draw hiyo imekwenda kufanyika Tanzania, ikipigwa hapa hapa nyumbani Tanzania. Sasa ni tuanze kwa upande wa Simba Sport Club, timu ambayo anakwenda kukutana nayo katika ligi ya mabingwa barani Afrika baada ya taarifa kuweza kuwekwa bayana. Klabu ya soka ya Simba ambayo ilimaliza msimu uliopita katika kombe la shirikisho barani Afrika katika hatua ya fainali na kulikosa taji hii la kombe la shirikisho, lakini sambamba na kukosa taji hilo, klabu ya Simba ilimaliza katika nafasi ya pili katika msimamo wa ligi kuu Tanzania bara, ambapo ikaipatia nafasi ya kwenda kushiriki katika michuano hii ya ligi ya mabingwa barani Afrika, ambapo sasa katika timu ambazo wamepangiwa nazo klabu ya soka ya Simba, ambapo klabu hii ambayo ni inakutana na Simba yenyewe itaanzia nyumbani kwao na kumalizia nyumbani kwa Simba Sport Club, ambapo timu hiyo inaitwa Gaborone United. Kutoka hii ni klabu ambayo iko Botswana. Unaona bana, Botswana kule ambako zipo kama timu kama kina Jwaneng Galaxy, na ndio maskani ambao wanatoka mtu kama Prince Mpumelelo Dube, ambapo hii timu ipo katika makazi ambayo yanaitwa Gaborone. Ni sehemu ambayo ndio inapatikana hiyo timu, yani hiyo ni sehemu ambayo inaitwa Gaborone, ni iko Botswana, ni kama mkoa vile ambavyo inapatikana timu hiyo. Ilianzishwa mwaka 1967 kwa timu kama Simba. Simba ina ukubwa ambapo inapatikana Botswana na inacheza ligi ya Botswana Premier League ambayo inashiriki na maskani yake ni Gaborone. Uwanja wake unaitwa Kenny It Boxing Gym, ambapo ndio uwanja wake unaitwa Mole Pole Pole Sport Complex ndio uwanja ambao wanautumia hawa. Hapa nazungumzia si wengine bali ni Gaborone United ambayo wanakwenda kukutana na klabu ya soka ya Simba Sport Club ambao tayari wenyewe wana uzoefu mkubwa kabisa katika haya mashindano ambayo yako kwa wakati huu. Lakini pia klabu ya soka ya Young Africans na wao waliweza kushiriki hapa nazungumzia katika draw hii ambayo iliyofanyika kunako siku hii ya leo, ambapo klabu ya soka ya hapa nazungumzia klabu ya soka ya Young Africans wenyewe wameweza kupangiwa moja kati ya timu ambayo inatoka kule Angola, moja kati ya timu ambayo kwa ukubwa sio kubwa kulingana na umri ulioanzishwa, lakini pengine kwa ukubwa ambao iko nayo huko Angola ni moja kati ya timu ambazo zinaonekana kufanya vizuri. Klabu ya soka ya Yanga yenyewe ambayo msimu uliopita ilikuwa ikishiriki katika mashindano haya ya ligi ya mabingwa barani Afrika waliweza kuvuka viunzi vyote, lakini kiunzi kimoja kiliwashinda kusonga mbele baada ya kuweza kuishia katika hatua ya makundi katika ligi ya mabingwa barani Afrika. Wameandaa kikosi chao vizuri kabisa, usajili makini wakijiandaa na mashindano kama haya ambapo wamepangwa na timu inaitwa Wiliete Sport Club kutoka kule Angola, ambapo inapatikana mji wa Benguela ambayo ndiyo inapatikana kule, ambapo klabu hii ilianzishwa mwaka 2018 tarehe 14 katika mji wa Benguela kule Angola. Inacheza ligi ya Gilabora ambayo inapatikana huko. Ni moja kati ya timu ambazo zinaonekana kuweza kufanya vizuri mpaka kuweza kufikia katika kinyang'anyiro hiki ambacho wameweza kukifikia, ambapo klabu hii ya Wiliete yenyewe ilimaliza katika msimamo wa ligi 2024-25 msimu uliomalizika, ambapo walimaliza katika nafasi ya pili wakiwa na alama 60, tofauti ya alama 8 na bingwa kwenye ligi hii ya Angola ambayo ni bingwa alikuwa ni Petro de Luanda, alikuwa na pointi 68, kwa tofauti ya alama 8 ambayo wameachana kati ya hii timu ambayo inakwenda kukutana Yanga katika hatua hii ya awali. Tutakwenda kujua kila kitu, ila weka maoni yako hapo chini katika upande wa comment. Nadhani klabu za Tanzania zitaweza kufanikiwa kuvuka katika hatua hii ya kombe hili la ligi ya mabingwa barani Afrika baada ya CAF kuweza kuweka bayana ratiba ya kile kilichoweza kutokea na kinachoendelea kwa sasa kunako katika ligi ya mabingwa barani Afrika. Ikumbuke kwamba ligi ya mabingwa itaanza tarehe 14 kutifua kivumbi, ambapo katika ile michuano ya awali kabisa ambayo ndio timu hizi zinakwenda kukutana mtoano. Kwa hiyo utakwenda kushuhudia hilo, ila weka maoni yako hapo chini, usisahau kusubscribe na kubonyeza.